Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Pigo kubwa kwa kiongozi wa chama cha Azimio Bwana Raila Odinga baada ya kura ya maoni ya urais kufanyika siku ya jana na naibu Ruto kuweza kuchukua nafasi ya kwanza katika kura hizo huku akimshinda Raila na kuibuka kuwa the most preferred candidate on the coming elections. The Intel Research Solutions yani IRS leo hii imeweza kubaini mshindi wa uchaguzi wa tarehe 9 na kuripoti kuwa Wakenya wengi wataweza kumchagua Deputy President William Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Ripoti hiyo iliyotolewa iliashiria kuwa Ruto ana asilimia 53.1 huku akiongoza kwenye maeneo 6 toka ya maeneo 12 ambapo poll hiyo ilichukuliwa. Raila naye alikuwa na asilimia 42.7, Profesa George Wajackoyah wa chama cha Roots alikuwa na asilimia 1.2 na Waihiga Mwaure wa chama cha Agano naye kuwa na asilimia 0.2. Matokeo ya poli hii yanakuja siku 6 tu kabla ya uchaguzi wa tarehe 9 na yaliweza kuibua hisia tofauti tofauti kwa Wakenya wote. Pale mitandaoni wengi waliweza kusema kuwa IRS imelipwa kutoa ripoti hiyo, huku wengine wakisema kuwa matokeo ya IEBC baada ya uchaguzi ndiyo watakayoamini. Hizi ni baadhi ya comments ambazo Wakenya waliweza kuandika pale mitandaoni. Moja kwa jina Diana alisema kuwa anything is possible, may the best candidate win. Kisha naye Grace akasema whoever wins wins. These surveys are the ones always igniting the fire. Now with 1 week remaining to vote, what do you think will happen if the results are something else? Kisha mwingine kwa jina Mwema akasema the most preferred candidate always loses according to previous years. Kisha naye Brown akasema sijui watu wa Azimio watazimia wapi tukichukua Kenya Kwanza. Kisha naye Faith akasema kama kuna elections baba atashindwa by a big margin, ndiyo hii. Kisha naye baba Kimberly akasema DP now funding his group to design their own poll. Kenya kwisha, master of lies, theft, corruption, murdering, anger and threats. We, haya basi, nawe mpenzi mtazamaji unaweza ukasema nini kuhusu poll hii ambayo IRS imeweza kutoa? Fika upande wa comments ili uweze kutueleza maoni yako kuhusu suala hili. Ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.